Endelea hii leo katika barabara ya Kakamega kuelekea Bungoma, eneo la Mayoni, ambapo magari 100 yalinaswa huku nambari za usajili ziking'olewa kutoka kwenye magari 15 kwa madai ya ukiukaji wa kanuni za barabara. Afisa mkuu wa trafiki kutoka makao makuu ya trafiki jijini Nairobi, Peter Odhiambo, amesema kuwa msako huo unalenga kuhakikisha kuwa madereva na watumiaji wa barabara wanazingatia sheria za trafiki na kufuata kanuni za usalama barabarani, haswa msimu huu wa Krismasi. Huko Kusa anaarifu.
Msako huo uliongozwa na kikosi cha pamoja kilichojumuisha maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA na makao makuu ya idara ya trafiki ya huduma ya polisi ya kitaifa. Yalilenga magari yasiyostahili kuwa barabarani, madereva wasio na leseni halali, madereva wanaoendesha magari kwa kasi, magari ya umma yaliyojaa kupita kiasi, madereva walevi, miongoni mwa maovu mengine.
We are ensuring compliance, we are ensuring everybody complies with the road traffic rules, with the Traffic Act, NTSA Act, and all the relevant acts.
Msako huo pia ulilenga abiria wanaokiuka sheria za barabarani kama vile kukosa kufunga mkanda na kusafiri ndani ya gari iliyojaa kupita kiasi.
And ensure you are careful and you are observant of all traffic rules and ensuring that you care for other road users.
Maafisa hao wa usalama waliwahimiza madereva kuwa waangalifu barabarani, hasa katika msimu huu wa Krismasi, wakisisitiza umuhimu wa kuwa makini ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika.
Drive carefully. There is no hurry, you are going home. Please observe all the road rules.
Msako huo, kwa mujibu wa afisa huyo, utaendelea katika maeneo mbalimbali ya eneo la magharibi hadi mwisho wa sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Ouko Kusa, NTV.